Mwezi mmoja ujao, wazazi ambao walipoteza watoto wao kwenye ule mkasa wa moto wa bweni katika shule ya sekondari ya Kyanguli huko kaunti ya Machakos watakuwa wanaadhimisha miaka 16 tangu siku hiyo, ilikuwa ni Machi 26 mwaka 2001. Ijapokuwa mahakama kuu mwaka jana iliamuru serikali kuwafidia wazazi hao takriban shilingi milioni 41, hadi hii leo, mtazamaji, wazazi hao bado hawajapokea malipo yoyote. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Wakiwa wameshikilia mabango yanayoashiria jinsi muda ulivyosonga tangu kuwapoteza wapendwa wao, wazazi wa watoto 67 walioangamia kwenye mkasa wa moto katika bweni shule ya sekondari ya Kyanguli wana ombi moja tu, mwaka mmoja baada ya mahakama kuu kuiamuru serikali kuwalipa fidia ya shilingi milioni 41.
We have waited for 16 years. Yet, we are being taken for a ride every day.
Tarehe 3 mwezi Machi mwaka jana, Jaji Joseph Sergon wa Mahakama Kuu aliamuru fidia kwa wazazi hawa ambao wakati huo walifahamu pesa haziwezi kukiponya kidonda moyoni, lakini zingewafuta machozi.
Uhai wa mtu huwezi linganishwa na pesa.
Kulingana na mwenyekiti wa kundi lao, changamoto ni mchakato unaostahili kufuatwa kabla ya wao kupokea fedha hizo.
Mimi ninajua procedure, mimi ni mtu nimefanya na mambo ya court, I know the procedure. Hizo pesa mpaka degree ya court iwe drawn, ipelekewe Attorney General for approval, ndio pesa zitoke.
Kila mzazi kati ya 63 waliojumuishwa kwenye kesi hiyo anatarajiwa kupokea takriban shilingi 650,000. Tayari wakili wao Kioko Kilukumi anasemekana kuendelea kufuatilia stakabadhi zitakazowapa haki wazazi hawa.
The money should be remitted urgently because some of the beneficiaries are sick, others have passed on. Who is going to benefit if most of the parents are dying because of sicknesses related to the same?
Katika taarifa maalum iliyoangazia changamoto walizopitia wazazi kupata haki mwaka jana, wengi wao walieleza matumaini yao kuwa hukumu ya mahakama kuu ingefunga ukurasa na kutuliza majonzi ya kisa ambacho kilileta mabadiliko makuu kuhusu usimamizi wa majengo ya shule.
Ona vile aliandika upendo mwingi.
Na katika mwaka huu wa 16 tangu mkasa huo, utekelezwaji wa haki unazidi kuwa dhaifu. Mashirima Kapombe, KTN News.